Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kesho mimi nakuja kupatiana funguo za affordable housing ya watu wa Homa Bay hapa tomorrow. Tunaelewana jameni? Na hiyo ni nyumba awamu ya kwanza. Sasa tuko na awamu ya pili, tuko na awamu ya tatu. Leo nimepatiana manyumba 600 kule Kisumu, ingine tunajenga 2400 kule Kisumu, ingine tunajenga 1800 pale Kisumu. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi katika taifa letu la Kenya tunajenga manyumba 150,000 ili tuwaondoe wananchi katika mahali wanaishi kwa slums, waishi kwenye makao mazuri, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya aishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna choo na kuna dignity. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Munasema tuendelee tusiendelee? Na ndio sababu mimi nilikubaliana na baba ya kwamba tusitishe siasa, tuwache siasa kando kwanza, tupange mambo ya umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa hapa Homa Bay, mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo? Tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru. Kesho pia hapa nilikuja na huyu Nyasuna. Huyu gavana wetu wa hapa Homa Bay. Huyu gavana alikuja akaniomba mambo matatu ya muhimu. Akaniambia watu wa Homa Bay wanahangaika na ile paya ambayo ilikuweko zamani. Nikatafuta pesa ya serikali, kesho tunaenda kufungua paya imekamilika. Akaniambia ya kwamba anataka fish market ya watu wa Homa Bay pale. Fish market tumemaliza, kesho mimi naenda kufungua hiyo fish market. Na vile vile tuko na soko ingine 10 ambayo tunajenga hapa Homa Bay, kwa sababu tunataka wakulima wetu, tunataka wavuvi, tunataka wale watu ambao ni watu wa dairy na watu wafugaji waweze kupata mahali ya kuuza mazao yao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba wananchi wetu.